Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo Timotheo Jordan alikuwa anasakwa ili kusudi aeleze yule mtoto aliyesalimika katika mauaji ya familia yake kule Mwanza zaidi ya miaka 5 iliyopita alikuwa wapi. Na mtoto huyu sisi tunajua kabisa kwamba ndiye Jamari mwenyewe ambaye kwa sasa yuko Cuba kwa mafunzo. Je, watu hawa akiwemo hata makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa wanahitaji kitu gani katika familia ya marehemu Johnson Malisaba ambayo iliuawa miaka 5 nyuma? Tuanzie hapa gerezani ambapo hatujui kabisa kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Segerea ni gereza maarufu sana ndani ya nchi ya Tanzania. Na kama umepata bahati ya kukaa na baadhi ya watu ambao walishawahi kukaa huko Segerea hata wiki moja tu, basi wanaweza kuwa ni mashahidi wazuri kabisa juu ya gereza hili ambalo linapatikana katika maeneo ya Tabata, Tanzania. Ndani ya gereza hilo leo kulikuwa na ugeni mkubwa kweli kweli na gari zaidi ya 5 ambazo zote zilikuwa na rangi nyeusi tu kasoro moja ndiyo iliyokuwa na rangi ya kijivu zilionekana hapo. Ndani ya gari hiyo ya kijivu alishuka mwanamume mmoja mwembamba, lakini mwili wake ulikuwa unaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ametokea katika maisha ambayo hakuhitaji kabisa kujitambulisha mara mbili kwamba yeye alikuwa ni mtu mwenye pesa za kutosha. Alikuwa amevaa kofia kubwa kwenye kichwa chake pamoja na miwani, na kisha kitambaa kisafi cha kijivu kilikuwa kinamfanya kutoonekana kabisa sura yake. Alishuka mwenyewe ndani ya hilo gari na kisha aliongoza pale ambapo alikuwepo mlango mkuu wa kuingilia sehemu ambayo alikuwepo wafungwa. Walinzi wa getini walikuwa na taarifa juu ya ujio wa huyo mtu. Kwa hivyo walimfungulia mlango vizuri kabisa ili kusudi aweze kupita, na huku walikuwa wanampatia heshima zote za kutosha kuonyesha kwamba walikuwa wanamjua vizuri kabisa, kama sio kusikia sifa zake. Dakika kama 10 zilizopita kabla huyo mtu kufika hapa gerezani, ndani kulikuwa na makelele sana kwenye hilo gereza. Wafungwa walikuwa wanashangilia kwa nguvu kweli kweli na walikuwa na furaha mno. Kwao kupigana ndio ilikuwa ni furaha kubwa sana, kwa sababu humo ndani usingeweza kumuona mwanamke wala kwenda klabu kwamba utafurahia maisha. Kwa hivyo mapigano ndicho kitu pekee ambacho kiliwafanya wengi kusahau kabisa shida za humo ndani na kufurahia tu uwepo wao humo ndani, kwa sababu wengine hawajawahi kabisa kuwa na matumaini ya kuja kuivuta pumzi ya nje ya gereza hilo katika maisha yao yote. Muue huyo, muue, muue kabisa huyo, hana lolote, mjinga kabisa, wawe huyo. Hizo zilikuwa ni baadhi ya sauti za wafungwa ambao walikuwa wamesimama pembeni ya uzio wa sehemu za uwanja wa mapigano ndani ya hilo jela. Katikati ya huo ulingo walikuwa wamesimama wanaume wawili ambao hawa walikuwa wanatambiana kwa muda mrefu sana. Ilikuwa ni miaka sasa ilikuwa imepita, hawakuwahi kabisa kukutana. Walikuwa wanaisha kupigana ndani ya selo zao na kuachanishwa tu basi. Alexander ndiyo jina la mmoja kati ya hawa wanaume ambao walikuwa wamesimama katikati ya ulingo. Mwanamume huyu alikuwa na miaka 4 sasa tangu awepo kwenye hili gereza. Aliletwa kwa kesi ambayo bado mpaka leo walidai kwamba iko mahakamani, ilikuwa inafuatiliwa na hakukuwa na taarifa yoyote tangu aletwe humo ndani. Wakati anafika kwenye hili gereza ndipo alimkuta huyo mwenzake ndiye ambaye alikuwa ni mbabe wa gereza. Hakuna mfungwa ambaye alikuwa na uwezo wa kuzungumza chochote kile mbele yake. Wakati Alexander anaingia humo ndani hakuwa tayari kabisa kuwa chini ya binadamu yoyote ule, na hajawahi kabisa kuwa na imani kwamba ndani ya hilo gereza kunaweza kukawa na mwanaume wa kuweza kusimama na kutoa sauti ya mamlaka mbele yake. Ndipo sasa ugomvi kati ya hawa viumbe wawili, yani kati ya Alexander pamoja na mwenzake ambaye aliletwa kwa kosa la ubakaji na mauaji ya watu watatu ulipoanzia. Kutokana na kuwatesa sana wafungwa humo ndani, wengi walikuwa katika upande wa Alexander. Walikuwa wanamuomba wapigie huyo jamaa ili kusudi aache kabisa kuwatesa, lakini nafikiri walikuwa wanafanya makosa makubwa sana kwenye maisha yao, kwa sababu huyo mwanamume ambaye walikuwa wanamuombea hawakuweza kabisa kumjua asili yake alikuwa ni wapi, wala kujua undani wake yuko vipi, kwa sababu alikuwa sio mtu wa kuchangamana na watu kabisa. Muda mwingi alikuwa anakaa ndani ya sero yake tu, ambayo hii Ilikuwa katika chumba cha mwisho kabisa kuelekea chini ya ardhi, na huko walikuwa na wafungwa maalumu tu. Mtu wa kawaida asingeruhusiwa kabisa kwenda huko. Mkono kati ya wanaume hawa ulianza rasmi kabisa kukiwa hakuna maneno hata kidogo. Alexander hakuonekana kabisa kuwa mtu mwenye huruma kwenye maisha yake, licha ya mwenzake kuonyesha utaalamu mkubwa kweli kweli katika mapigano, lakini mbele ya huyu binadamu alikuwa ni kama mtoto mdogo. Yule mwanaume alikunjuka mmoja ya teke ambalo lilikwenda kumpata Alexander shingoni. Alisogelea nyuma kidogo kusikilizia hilo teke. Ngumi kali ilipita tumboni mwake pale pale. Lakini pia teke jingine lilikuwa linakuja kwa nguvu kutoka kwa huyo jamaa ambaye aliona hiyo ndio nafasi ya kummaliza kabisa huyo mwanaume ambaye hakueleweka kabisa alikuwa ameletwa hapa kwa sababu gani. Lakini mguu wake ukadakwa na mkono mmoja. Mkono huo ulikuwa umekomaa mno. Mguu ule ulibinywa kwa nguvu na huo mkono mpaka mfupa mmoja ulivunjika. Ngumi nzito iliyoshindiliwa vyema ikafuatia kwenye kifundo cha mguu huo, na wakati huyo jamaa anataka kudondoka akiwa anapiga makelele kwa maumivu, kwa sababu mguu wake ulikuwa hauna uwezo tena wa kufanya kazi. Mguu mmoja uliokuwa umebakia chini ulichotwa mtama kwa nguvu na kisha alishindiliwa na teke moja lenye ujazo wa tani kadhaa. Unaweza kusema kwamba ni mchezaji anapiga penalty katika mechi ya fainali. Lakini kwa bahati mbaya sana nguvu hizo zote ziliisha kwenye mwili wa binadamu. Licha ya kupigwa na teke hilo, ndani ya muda mfupi tu hakuweza kupewa nafasi ya kupumua vizuri. Alifuatwa pale ambapo alikuwa amedondokea. Alexander kuzungumza chochote zaidi ya kushika mkono wa kulia wa huyo jamaa. Ilikuwa ni ngumu sana kuamini, lakini ndicho ambacho kilikuwa kinatokea ndani ya jela hiyo. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaruhusiwa kumiliki silaha yoyote wala kitu chochote ambacho kilikuwa na ncha kali ambacho labda kinaweza kuleta madhara kwa wenzake. Lakini hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa kwa Bwana Alexander, kwa sababu katika kola ya shati lake ya jela kulikuwa kumeviringishwa kisu kikali mno. Kilitolewa mithili ya mtu aliyoko vitani, kilizamishwa kwenye bega la huyo jamaa kwa nguvu kubwa kweli kweli. Mwanaume sasa alikuwa anazungusha kwa nguvu kama vile alikuwa anachora duara. Mwenzake alipiga kelele kwa sauti ambazo zilifika mbali sana. Ilibidi sasa kengele ya tahadhari humo ndani ipigwe ili kusudi kujua kama huenda kuna tatizo lilikuwa limetokea humo ndani waweze kulishughulikia. Sekunde ya 20 kisu kilikamilisha duara ambalo alikuwa anachora kwenye hilo bega. Wakati huo maaskari walikuwa wanakimbia kuja kumtoa katika eneo hilo, kwa sababu kile ambacho alikuwa anafanya hayakuwa ni mapigano tena, bali alikuwa ni mauaji ya kutisha kabisa dhidi ya mwenzake. Askari wakati wanafika katika sehemu hiyo, mwanaume alikuwa ameonyofua mkono wa mwenzake kutoka kwa huyo jamaa ambaye alikuwa anapigana naye. Jamaa huyu alizimia pale pale kwa maumivu makali ambayo alikuwa anayasikia. Wafungwa wote walikuwa kimya tu mara baada ya kushuhudia unyama huu ambao ulikuwa umefanyika. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na ujasiri wa kuendelea kumshangilia tena. Kila mtu alirejea kwenye selo yake kwenda kutulia. Walikuwa naogopa mno kitendo kama kile cha mtu kukatwa mkono wake hadharani kabisa. Mpuuzi kabisa wewe, unafikiri kwamba hapa ni nyumbani kwa baba yako eh? Ilikuwa ni sauti ya askari mmoja ambaye huyu alikuwa ni mgeni ndani ya hilo gereza. Alikuwa anatukana na kumtandika na kirungu cha mbao kwenye paji lake la uso, ambapo damu zilianza kutoka na kirungu hicho kilipasuka. Alichukia kweli kweli Alexander mara baada ya kupigwa na hicho kirungu. Ngumi yake nzito aliipeleka kwenye tumbo la huyo askari. Askari alipiga makelele mazito kweli kweli kwa maumivu. Alipigwa teke baya kweli kweli katika maeneo ya kwenye goti ambalo hili lilipelekea mguu wake kuvunjika kwa sauti. Alilia sana mwanaume huyo. Alidaka shingo ya askari huyo na kisha kuhitaji kuizungusha kumaliza kazi, lakini mbele yake alimuona mkuu wa gereza. Mara baada ya kumwona mzee huyo wa makamo ndipo sasa alipoweza kutulia. Alipewa ishara ya kuonyesha kwamba amfuate mzee huyo, na hiyo ndio ikawa ni pona pona ya huyo askari magereza ambaye mpaka muda huo alikuwa amesababishwa ukilema. Alikuwa anahitajika kwenda hospitali ili kusudi ifanyike namna kama anaweza kusaidika mguu wake ili kusudi aweze kutembea tena, ama ndio itakuwa ni basi. Sitapenda tena aweze kufanya kitu cha kipuuzi kama hiki ambacho umefanya. Sintakuvumilia tena. Wahi kwenye sero yako, kuna mtu anahitaji kuonana na wewe. Ilikuwa ni sauti ya mkuu wa magereza hapa Segerea. Ilikuwa ni mara baada ya kumtoa Alexander kwenye ulingo wa mapigano. Aliambiwa kwamba kuna mtu alikuwa anahitaji kumuona ndani ya sero yake. Mpaka wakati huo alikuwa hajafungua mdomo wake kabisa kuzungumza. Vipi maisha hapa unayonaje?
Ni muda kidogo sijaweza kufika ndani ya hili gereza kukuona. Hiyo ilikuwa ni sauti ambayo alikuwa anajua vizuri kabisa katika masikio yake. Ilikuwa inatoka kwa mtu ambaye alikuwa amegeukia upande wa ukutani wa selo. Hiyo ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ndani ya mahesabu mazito mno. Alexander aliinamisha kichwa chake kwa heshima mara baada ya kumwona huyo mtu ambaye walikuwa na mambo mengi kwelikweli ya pamoja ambayo walishawahi kuyafanya, na alionekana kumheshimu sana kupita kawaida, na ndio maana akainamisha kichwa chake mbele ya huyo mwanaume kama kutoa heshima. Kusema kweli kabisa, miaka niliyoishi humo ndani kwangu sio tatizo kabisa, lakini kuna kitu kimoja tu ambacho huwa kinaniumiza sana kichwa. Nahitaji mno nianzie nacho siku nitakayotoka tu humo ndani. Ni siku ambayo siwezi kabisa kuisahau kamwe katika maisha yangu yote. Maeneo ya Buguruni siwezi kabisa kuyasahau. Kuna mtoto mmoja huwa ananifanya mpaka leo silale usingizi kwa amani. Natamani sana kuonana naye. Ni mdogo sana kiumri pamoja na mwili pia, lakini ni miongoni mwa viumbe hatari sana. Alibahatisha kunipiga ngumi moja katika mwili wangu. Uwezo na nguvu iliyotumika kuirusha ile ngumi ulikuwa ni wa hali ya juu kabisa, na ni binadamu wachache sana wenye uwezo wa kufanya kitu kama kile. Nilikuwa nataka nimuue, lakini aliniwahi na kisha kunipiga risasi moja. Nikaamua kuondoka zangu haraka sana ili kusudi nisiweze kujulikana, kwa sababu haikutakiwa kabisa anajua mimi ni nani, kwa sababu nilijua wenzangu mtamalizana naye. Swali langu hapa ambalo nahitaji kulijua ni nani yule bwana mdogo na aliweza vipi kuifikisha ngumi yake katika mwili wangu? Ni binadamu wa kuhesabika sana wenye uwezo mkubwa wa kuingiza ngumi zao ndani ya mwili wangu mpaka nikahisi kabisa maumivu. Hilo limenifanya nione nina maisha marefu sana kuishi humu ndani. Hiyo ilikuwa ni sauti nzito ya Bwana Alexander, ndiyo iliyotupatia mwangaza kwamba kumbe miongoni mwa wale wanaume wawili walioiangamiza familia ya Mr. Johnson Malisaba, yeye ndio alikuwa ni miongoni mwao, na ndio ambaye Ashrafu Hamad alibahatika kupigana naye mkono katika maeneo ya Buguruni, akaishia kumpiga risasi ya bega mtu huyo, risasi ambayo ilikuwa imelengwa katika maeneo ya kichwani. Hata hivyo, ilimshangaza kweli kweli spidi kali ambayo aliitumia huyo mwanaume ili kusudi kuikwepa risasi isimpate katika maeneo ya kichwa, pamoja na kupotea kwa spidi ya ajabu kweli kweli kama mzimu. Ilimtisha sana kijana huyo. Na tunajua vizuri kabisa kwamba kijana Ashrafu Hamadi ambaye alikuwa anajifanya ni kichaa pale Buguruni sokoni, alianza kujifanya kichaa kwa sababu kuna watu wawili walimponyoka katika maeneo yale. Mmoja aliuawa pale pale na mtu ambaye hakujua kabisa alikuwa amesimama wapi, na mwenzake alikimbia mara baada ya kupigwa risasi ya bega. Na kumbe yule ambaye alipigwa risasi ya bega ndo huyu Alexander. Na ilikuwa ni masaa machache tu kutoka wametoka kufanya mauaji ya Bwana Johnson Malisaba kule jijini Mwanza. Johnson yuko gerezani leo. Kuhusu huyo mtoto asikuumize kabisa kichwa chako. Siku ukitoka basi nitakuelekeza sehemu ya kwenda kumpata, japo sio rahisi sana kumpata. Huyu ni mtoto wa mtu mkubwa sana katika nchi hii. Kwa hivyo hutakiwi kabisa kukurupuka kumsaka. Unachokifanya unaweza ukapoteza maisha yako kabla hata hujagusa hata soksi ya kwenye kiatu chake. Yeye mwenyewe ni mtu hatari sana, japokuwa mpaka leo haijulikani kabisa huo hatari wake aliujulia wapi, kwa sababu hakuna rekodi yoyote ile ambayo inaonyesha kwamba kuna sehemu amepata mafunzo yoyote yale, kwa sababu taarifa zake zenyewe ziko chache sana. Sasa Bwana Alexander, lengo la kukufuata hapa gerezani siku ya leo, kwanza kabisa wanataka uache hizo sifa mbaya ambazo umeshazitengeneza hapa gerezani, na nimetoa amri kwamba usitolewe ndani ya sero yako mpaka siku na kuja kutolewa hapa. Kila kitu utakuwa unaletewa humu katika sero yako. Hizo kazi za kuua watu humu ndani zitakufanya utambulike kirahisi sana, na itanipatia kazi nzito sana kwanza kukulinda wewe. Una muda mchache sana wa kuendelea kukaa humu ndani. Kuna majukumu mazito sana ambayo naenda kukupatia sio muda mrefu. Na huko nje hali sio nzuri kabisa. Kuna baadhi ya mambo yameshaanza kuharibika na yakiachwa yanaweza yakaniletea madhara makubwa sana mimi. Kwa hivyo nahitaji niyasafishe mapema kabisa kabla hatujafika mbali juu ya hili. Mwanaume huyu mwembamba aligeuka na kisha kukivua kitambaa chake ambacho kilikuwa kimeziba sura yake vizuri sana na kumfanya asionekane. Majina yake mtu huyu anaitwa Nicholas Philemon.
Hakuwa ni mgeni kabisa machoni kwa wananchi wa Tanzania, kwa sababu ndiye alikuwa ni mwanasheria mkuu wa nchi ya Tanzania na ni mtu makini kweli kweli, na huwa anafanya kazi zake kwa weledi mkubwa mno. Ni mshangao mkubwa sana kama kuna watu wangefanikiwa kumuona, wangeanza kujiuliza maswali kwamba ni vipi mwanasheria mkuu wa serikali naye ahusika kwenye mauaji ya mtu asiyekuwa na hatia, wakati yeye ndiye ambaye anapaswa kulinda sheria kwa gharama zozote zile. Kwa sababu hapa inaonyesha wazi kabisa kwamba mwanasheria mkuu wa serikali naye anahusika moja kwa moja katika mauaji ya mzee Johnson Malisaba miaka 5 iliyopita kule Mwanza. Na tumeona kabisa hadi makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia anahusika katika mauaji ya Bwana Johnson Malisaba. Kwa maana hiyo ni kwamba serikali pia inahusika kwenye mauaji ya Bwana Johnson Malisaba. Ni kitu gani kiko nyuma ya pazia katika mauaji haya mpaka watu wa serikali wazito kabisa kama hawa wanahusika? Ni maswali ambayo majibu yake tutayapata katika simulizi yetu nzuri inaitwa Nataka Kufa. Jambo hili hata Alexander alistuka kwelikweli na kuogopa kwa wakati mmoja. Alikuwa anajua ndio kwamba huyo mtu alikuwa ni kiongozi wake, lakini hata siku moja alikuwa hajawahi kabisa kumuona sura yake. Kitambaa safi kila wakati kilikuwa kipo kwenye uso wake na kumfanya asijulikane kabisa alikuwa ni nani kiurahisi, na kilifanya awe salama kabisa kila sehemu ambayo alikuwa anakwenda. Alitabasamu mara moja tu na kisha sura yake ikarudi kwenye hali yake ya kawaida. Ni miongoni mwa wanadamu ambao walikuwa na nafasi ndogo kweli kweli kuonyesha tabasamu ama hata kuonyesha furaha katika nyuso zao, na uso wake muda mwingi ulikuwa serious kabisa na kile ambacho alikuwa anafanya kuliko hata uhalisia ambao alikuwa nao ndani ya moyo wake. Kiongozi, ina maana kwamba ni wewe ndio uko nyuma ya haya yote kwa miaka yote hii? Alexander alikuwa anauliza vile swali kichwani mwake, na huku alikuwa na maswali mengi kweli kweli. Hakuweza kabisa kuamini kama kweli inawezekana mtu mkubwa sana wa sheria katika nchi yetu kama huyu, namna vile ambavyo alikuwa amesimamia upande wa uvunjaji wa sheria, na tena yeye akionekana wazi kabisa kwamba alikuwa ndio kinara wa kuvunja hiyo sheria, na hajawahi kabisa kulijua hilo hata mara moja. Alikuwa na staajabu kweli kweli Bwana Alexander. Katika maisha yako Bwana Alexander, unatakiwa kuheshimu sana kitu ambacho kinaitwa siri. Hili ni neno dogo sana katika masikio ya kawaida, lakini maana yake ni kubwa mno, na wengi huwa linawashinda kwenye upande wa kulitumia. Kuna baadhi ya watu wenye akili walishawahi kusema kwamba muogope na muheshimu sana mtu usiyemjua. Hii ni sentensi ambayo inazungumzia uhalisia na ukweli kwa maisha ya binadamu ya kila siku. Wakati niko na umri wa miaka 18 niliumia sana mara baada ya kugundua kwamba baba ambaye nilikuwa naishi naye na aliyekuwa ananipenda kwa kila kitu katika maisha yangu yote hakuwa ni baba yangu mzazi. Na kusema ukweli kabisa, ni maumivu makali sana ambayo aliyapitia yule mwanaume, lakini aliamua kuwa na kifua kipana sana na kuliheshimu neno siri, kwa sababu mke wake ambaye ndiye mama yangu mzazi alikuwa anashibuka na mwanaume mwingine, akihisi yule baba hajui. Lakini kumbe ilikuwa ni tofauti kabisa. Baba alikuwa anajua kila kitu kwamba mama alikuwa anachipuka. Sema aliamua kumezia tu katika moyo wake. Aliamua maumivu ya mtafune ndani kwa ndani ili kusudi ndoa iendelee kuwa salama. Nilijifunza vingi sana kwa yule mzee kuhusu neno siri. Na ndio maana licha kwamba alikuwa anajua kwamba mimi sio mtoto wake, yani mama alikuwa amechipuka na mwanaume mwingine na kisha kunizaa mimi, bado aliendelea kuniona kama mtoto wake wa damu. Kwa sasa hili linaweza kukuweka mahali salama zaidi duniani kama utajua neno siri ni nini. Ama pia linaweza kukuweka sehemu hatarishi zaidi duniani kama hutajua neno siri ni nini. Siku zote watu wenye uwezo wa kubeba siri nzito na kukubali kuzibeba mpaka kaburini, hao ndio watu hatari zaidi katika maisha ya binadamu. Kwa hivyo liogope sana hilo neno na kuogopa sana wanadamu usiowajua kiundani wako vipi. Siku nyingine utakapotoka gerezani, kuna baadhi ya vita ambavyo utavijua, lakini kwa leo nilikuja kukupatia taarifa iandae ya akili yako kwa usahihi, kwa sababu kuna majukumu unaenda kuyabeba muda si mrefu. Alikuwa anazungumza pale huyu mwanasheria mkuu wa serikali ya nchi ya Tanzania, na mara baada ya kumaliza kuzungumza yake hakuhitaji maswali sana.
Alivaa kitambaa chake na kisha kuanza kuondoka humo ndani taratibu. Alexander alibaki mdomo wazi kusema kweli, na huku alikuwa haamini kabisa kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Ilikuwa ni hatari sana mtu kama huyu ambaye ndiye kiongozi mkuu wa sheria zote ambazo zinatumika ndani ya nchi ya Tanzania, eti anakuwa kama hivi, kwa sababu kalamu yake moja tu ilikuwa inaweza kubadilisha uhalisia wa kila kitu ndani ya nchi kwa dakika moja tu, na kila mtu akaamini sentensi yake. Mwanamume alifikiria sana kwa muda, lakini baadaye alisha kusikitika kweli kweli kuona kwamba nchi ilikuwa imefikia hatua kama hii ambayo ilikuwa inampatia ishara ya kuacha kabisa kumwamini binadamu yeyote yule ambaye naye siku moja anaweza kufa na kuacha wengine wakiendelea kuyafanya yale ambayo alikuwa ameyaacha. Tukielekea sasa nchini Cuba, katika mji wa Miramar. Ilikuwa ni ndani ya misitu ya Havana, kwa jina jingine maarufu kama Amedas Park, ndani ya kambi ya kikomando ambayo hii ndio alikuwepo kijana wetu Jamali. Muda haukuwa ni rafiki kabisa, na muda ulikuwa umesogea sana. Dakika zilikuwa zinazidi kwenda mbele, wiki zilikuwa zimesonga, miezi ilikuwa imekwisha kwa kasi sana, miaka ilikuwa imekwenda kwa kasi mno. Muda ulikuwa ni daktari mzuri sana, kwa sababu mshale haukusimama. Kila sekunde ilivyokuwa inazidi kugonga kwenye kimshale chake cha kwenye saa, ndivyo muda pia ulikuwa unazidi kwenda mbele. Miaka miwili ilikwenda kwa kasi sana, na muda haukuwa rafiki sana kwake. Hakuwa na dakika za nyongeza kuendelea kukaa katika nchi hii ya komando mkubwa zaidi kuwahi kuishi kwenye dunia hii, ambaye ni Fidel Castro. Alikuwa anahitajika arudi katika nchi ya mama yake, yani Tanzania. Ndilo jina ambalo lilikuwa linakatiza ndani ya kichwa chake muda huu. Jamali alikuwa anatamani kweli kweli kuweza kujijua yeye alikuwa ni nani, hasa kama alivyokuwa ameahidiwa na babake mzazi, ambaye yeye alikuwa anajua hivyo kwamba huyo ndio babake mzazi. Jamali, ndio ina maana kwamba hutaweza tena kurudi ndani ya nchi hii ya Cuba. Catherine ambaye ni yule jasusi wa kike kutoka ndani ya Cuba Intelligence Department ndio alikuwa anazungumza hivyo, na huku alikuwa ameegemea kwenye bega la kijana huyu Jamali ambaye alikuwa anahesabia masaa tu ya kuiacha nchi hii ya Cuba, na huku alikuwa amekaa kwenye gogo moja kubwa sana, wakiwa wanayatazama tu mawimbi ya maji yakiwa yanafanya mijongeo ya taratibu sana. Kusema kweli kabisa, kila ambapo natazama yale mawingu pale inanifanya niyafurahie sana maisha katika hii sehemu ambayo nimeishi na wewe kwa muda wa miaka miwili. Japokuwa ni kweli kabisa penzi letu lilikuwa ni penzi la siri sana, lakini naweza kukiri kwamba wewe ni mwanamke ambaye nilikupenda kutoka ndani ya mishipa ya moyo wangu kabisa, na sijawahi kabisa kuyajua mapenzi hapo kabla, lakini tumefundishana mapenzi. Imenifanya nifurahie sana dunia kwa sababu nimeishi maisha ambayo yalinifanya kuwa mwanadamu wa kununa kila siku. Lakini angalau huku sasa, kila ambapo nilikuwa nakuona nilikuwa napata wasaa wa kutabasamu. Kwa hivyo hiyo inanifanya na mimi nijione kama binadamu ambaye nimekamilika sana. Siwezi kukuahidi moja kwa moja kwamba nitarejea tena katika nchi hii, kwa sababu kusema kweli kabisa sijajua huku ambako nakwenda naenda kutumia muda gani, na nimeambiwa kwamba nina kazi nzito sana ya kufanya ambayo iko mbele yangu. Kwa hivyo nafikiri hata kuletwa huku kuna maana kubwa sana. Sina imani kubwa sana na urefu wa maisha yangu, ndivyo nafsi yangu inavyoniambia, na siwezi kudanganya kabisa mbele ya hii anga kwamba nakupenda sana. Ukiweza, kama una matumaini makubwa sana na mimi, basi utanisubiria, lakini kama matumaini yako yatakuruhusu kumpenda mtu mwingine, basi nitakuwa ni moja kati ya binadamu ambao nitakuombea furaha njema sana katika maisha yako. Jamali hakumaliza kuzungumza hata kile ambacho alikuwa anazungumza. Catherine akamdakia pale pale. Hapana, usiseme kama hivyo Jamali. Hata kama kungekuwa na maisha mengine ya kusubiria zaidi ya miaka 100 mbele, basi mimi ningekuwa tayari kukusubiria wewe tu. Hakuna mwanamume mwingine kwenye maisha yangu atakayekuja kugusa mwili wangu zaidi ya wewe tu basi, ambaye naweza kukiri kabisa kwamba ulikuwa ni mwanaume wa kwanza kabisa kwangu na nakupenda sana Jamali. Hata kama itachukua muda mrefu kiasi gani haujarudi hapa, basi nitakuja mwenyewe, niko tayari kuacha hata kazi yangu yote. Usije ukasahau kabisa jina langu Jamali katika kichwa chako kwamba kuna kwenda kuanza maisha mapya.
Yalikuwa ni maneno matamu sana ya bidada Catherine, japo yalikuwa ni maneno ya majonzi. Alikuwa anaumia kweli kweli kutengana na mwanaume ambaye alikuwa anakiri wazi kabisa kwamba alikuwa ni mwanamume wa maisha yake. Mwanaume alimkumbatia kwa mahaba mazito na kisha kumpiga busu zito sana la hisia. Wakati huo kuna gari lilikuwa linamsubiria. Aliondoka na huku alikuwa anakimbia. Mkono wake ulikuwa juu kumpungia Catherine kama kumuaga. Tukielekea sasa upande wa pili, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Aisee, ndugu yangu, binadamu ni watu asiri sana kusema ukweli. Yaani huyo mzee tumeishi naye hapa kwa muda wote. Alikuwa anatuzuga tu, kumbe mwenzetu yupo kwenye dunia yake kabisa. Hivi umeona msafara ambao umekuja kumchukua hapa sasa hivi hapa? Maisha yamepiga hatua siku hizi ndugu yangu. Binadamu hatuaminiki kabisa, tunabadilika mna siku zote. Yule mzee mimi nilikuwa na wasiwasi naye toka muda mrefu tu. Haiwezekani eti mshona viatu asiyekuwa na sehemu ya kulala anaweza kunawili namna kama ile. Mimi nilikuwa na mshangaa tu, lakini hajawahi kabisa kuonyesha dalili yoyote kwamba alikuwa ni mtu mzito. Hiyo inaniogopesha sana kuamini wanadamu aisee. Usije ukashangaa hata wewe kesho hapo naambiwa kwamba ni usalama wa taifa. Sitashangaa kabisa yani. Binadamu siku hizi tunatisha sana. Usipende kujitoa katika listi kama vile wewe sio binadamu wenzetu bwana. Naamini kabisa kwamba atakuwa ni mpelelezi wale mzee sio bure. Hapa mtaani kaacha gumzo kubwa sana na sijawahi kabisa kutegemea yani. Leo mbona nimekoma mimi? Ama kweli dunia hadaa walimwengu shujaa. Washa nikalale mimi, sina hamu kabisa ya kutembea wala kuzunguka tena hapa mtaani, maana naogopa. Hayo yalikuwa na mazungumzo ya vijana wawili katika maeneo ya Mburahati nje kidogo ya Dar es Salaam. Walikuwa wanapiga stori kumhusu mzee mmoja fundi wa viatu ambaye huyu alikuwa ameacha gumzo kubwa kweli kweli pale mtaani. Kazi yake ya kushona viatu na kile ambacho kilikuwa kimetokea muda mfupi uliopita vilikuwa ni vitu vile ambavyo binadamu yoyote wa kawaida asingeweza kabisa kuamini. Gari zaidi ya 10 za kifahari zilikuwa zimefika katika sehemu hiyo majira saa 7 za mchana kweupe kabisa, na kisha alichukuliwa mzee huyo kwa heshima moja kubwa sana kama vile mheshimiwa wa rais anapelekwa Ikulu. Watu wa hapo mtaani hakuna ambaye aliweza kuamini kabisa hicho kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Mara baada ya miaka mingi ya kuishi hapo akiwa anajulikana kama mtu asiyekuwa na makazi, alikuwa ni fundi viatu tu, eti leo anakuja kuchukuliwa na magari ya kifahari ambayo ndani ya nchi hii alikuwa anahesabika ni watu wachache sana ambao walikuwa na uwezo wa kuyamiliki. Ukiachana pia na kuwashangaza huko, wakati anaondoka alichukua begi ambalo hili lilikuwa limejaa pesa mpya kabisa, akazirusha juu zote, watu wakabaki walikuwa wanagombaniana tu. Yeye akaondoka zake na msafara wake ambao walikuwa wamekuja kumfuata ndani ya Mburahati. Ilikuwa ni miaka miwili sasa imepita tangu mara ya mwisho alipoweza kutembelewa na makamu wa rais wa Tanzania Mheshimiwa Hakra Muhammad, ambapo tunakumbuka vizuri kabisa kwamba makamu wa rais huyu alipigwa risasi mbili za mguuni na huyu mzee, na akapewa majukumu ya kuweza kumtafuta Timotheo Jordan ambaye huyu ndio alikuwa ni target nambari moja kabisa ya mzee huyo kupata kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kwamba kilikuwa kinagombaniwa sana bila kujulikana kama ni nini, na humo ndani kulikuwa na kitu gani pia haswa mpaka wa watu watoe mpaka uhai wa watu ili kusudi kupata hicho kitu. Huyo ndio mzee ambaye alitoa maagizo hayo kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Safari ya mzee huyu ilikwenda kuishia katika maeneo ya Chanika, huko ndiko ambako alikuwa anaishi yeye. Gari ziliingizwa kwenye geti ambalo lilikuwa linaonekana kwamba lilikuwa ni geti la kawaida sana, na mbele yake kulikuwa na nyumba ya kawaida tu. Ilikuwa inashangaza kusema kweli, ni kivipi mtu mwenye nyumba ya kawaida sana namna kama hii anaweza kumiliki magari ya kifahari kama haya? Mara baada ya kushuka tu kwenye gari, magari yote yaliondoka hapo haraka sana na hakukaa sana. Alichukua pikipiki ambayo ilikuwa humo ndani akiwa na mtu mmoja tu ambaye huyu alikuwa anamwendesha. Walitokea uwanja wa nyuma bila kuonekana na mtu yoyote. Waliishia kwenye sehemu ambayo ilikuwa na miti miti mingi kidogo. Hapo ndipo yalipokuwa makazi ya mzee huyo. Lilikuwa ni jumba la kifahari mno kupita maelezo. Lilikuwa linaonekana wazi kabisa maeneo hayo. Aliingia ndani na kisha kujisafisha vizuri mwili wake, na huku alikuwa amefunga chumba chake kila sehemu na hakuna mtu ambaye alikuwa anaruhusiwa kuingia huko. Ilikuwa ni siri ya pekee yake ndani ya chumba chake.
Switch ambayo ilikuwa inatumika kuwasha umeme aliibonyeza kwa kushikilia kwa sekunde 30 bila kupunguza wala kuzidisha. Ulikuwa unafunguka mlango wa asili kabisa ambao huu ulikuwa unampeleka mpaka chumba cha chini kabisa ardhini ndani ya nyumba hiyo, na ndicho ambacho alikuwa amefanya hapo ndani. Safari yake ilianza na kuelekea chini ya hicho chumba. Bila shaka unajiuliza maswali mazito sana kwamba huyu mzee alikuwa ni nani kiasi kwamba mpaka makamu wa rais wa Tanzania anamheshimu sana. Naye pia alikuwa kwenye kundi moja la kumsaka yule mtoto ambaye sisi tunajua kwamba zamani alikuwa anaitwa Revocatus Jamali Malisaba, lakini kwa sasa anaitwa Jamali. Ndio mtoto wa Bwana Johnson Malisaba aliyepona katika yale mauaji. Wote yeye pamoja na makamu wa rais. Alafu tumeona pia kuna mtu mwingine ameongezeka ambaye ni mwanasheria mkuu wa Tanzania. Wote walikuwa katika misheni moja kuisaka familia ya Bwana Malisaba. Huyu mzee alikuwa ni nani? Lengo lao katika familia ile lilikuwa ni lipi? Ibada tunazidi kusonga mbele. Simulizi inaitwa Nataka Kufa. Tukielekea sasa upande wa pili, macho yalitazama anga lote la nchi hii ya Tanzania. Ilikuwa ni mara baada ya Bwana Jamali kuutua mguu wake kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya ardhi ya nchi yake ya kuzaliwa baada ya miaka miwili na zaidi kupita. Jamali hakufurahia kabisa kuwa hapa kwa sababu alikuwa anahisi yupo gizani bado. Kitu pekee ambacho alikuwa anafikiria kwa huo muda ilikuwa ni kukutana tu na baba yake alikusudi apaswe kujijua kiundani yeye alikuwa ni nani haswa na ni majukumu gani ambayo alikuwa anapaswa kuyafanya. Alikuwa na maswali mengi kweli kweli Bwana Jamali wakati anatoka hapo airport. Gari za kijeshi tatu zilikuwa ziko mbele yake zinamsubiria. Sasa alikuwa ni komando ambaye alikuwa chini ya mkuu wa majeshi ya nchi ya Tanzania. Spidi kali ya hizo gari, safari yao ilikwenda kuishia katika maeneo ya Lugalo kwenye ofisi maalum ambayo hii kwa wanajeshi wa kawaida walikuwa hawaruhusiwi kabisa kuingia ndani ya ofisi hiyo. Wale watu ambao walikuwa wamefuata na hilo gari walimwacha mara baada ya kumfikisha mlangoni. Alijua wazi kabisa kwamba alikuwa anatakiwa kuingia humo ndani. Mbele yake mkuu wa majeshi alikuwa amekaa kwenye kiti kikubwa kweli kweli. Alikuwa hana hata wasiwasi wowote ule. Alikuwa anamwangalia tu huyo mtu kwa sababu alikuwa anatarajia ujio wake kwa 100%. Umekuwa ni mtu mzima sasa kijana wangu. Naamini kabisa kwamba huku ambako umetokea utakuwa umejifunza mambo mengi sana, na huenda pia umefurahia sana maisha kwa kiasi chake kwamba kulikuwa. Mkuu wa majeshi alikuwa anazungumza maneno hayo kwa furaha, na huku alikuwa amempotezea salamu ambayo alikuwa amepewa na kijana Jamali. Mtu huyu ni kiongozi mkubwa sana katika nchi. Hata kuonekana kwake ilikuwa ni ngumu sana. Jamali alikuwa anapata wasiwasi kwamba ni kivipi akutanishwe kirahisi sana na mtu mkubwa kiasi kama hiki, na tena bila kuwepo kwa sababu za msingi. Hakuwa na jibu kabisa Jamali, lakini aliamua kuwa mpole tu. Ni kitu kimoja tu ndio ambacho kimenifanya nifurahie kuwa kule, japo hakuna binadamu ambaye atakuja kulijua hilo. Nimekuwa ni mtu ambaye ninaishi kama mkiwa mzee wangu. Katika maisha yangu yote sielewi chochote kile. Sina kumbukumbu kabisa za maisha yangu ya nyuma. Baba yangu nikimuuliza swali kwamba mama yangu yuko wapi, hakuna jibu la maana ambalo ananipatia. Kitu ambacho kinanifanya niogope sana kusema kweli ni kwa nini mtu wa maisha ya kawaida kama mimi nitengenezwe sana kiasi kama hiki, kana kwamba mimi ni mpigania uhuru wa nchi, kitu ambacho sio kweli kabisa na hakiwezi kabisa kutokea. Kusema kweli kabisa, nina wasiwasi sana juu ya hilo. Alikuwa anazungumza pale Jamali. Mimi sifurahii kwa sababu umerejea wewe. Hapana. Lakini furaha yangu ni kwa sababu umetimiza ndoto ya mwanaume ambaye huenda sasa hivi yupo anaipigania pumzi yake ya mwisho katika maisha yake. Sina imani kabisa kama atakuwa na maisha marefu huyo mtu katika uso wa dunia. Yeye ndio ndugu pekee ambaye mimi nimebakiwa naye katika hii dunia. Kifupi ni kwamba nampenda sana, lakini nasikitika sana kila ambapo naiona hali yake kitandani vile ambavyo nazidi kuwa mbaya. Inanifanya kila wakati natamani hata kulia. Sio rahisi kabisa kwa mwanamume wa kazi kama yule kuwa kwenye kitanda kwa zaidi ya miezi mitatu akiwa hana hata uwezo wa kuamka.
Huyo ndiye ambaye alikuwa anatamani sana wewe uwe hivyo kama ambavyo upo sasa. Kazi yangu nusu nimeimaliza. Nimebakisha nusu tu ya kwako wewe. Kwa hivyo mimi sina chochote cha kukuambia kuhusu maisha yako. Zaidi ya huyo mtu ndiye ambaye atakupatia sababu ya msingi ya yeye kuhitaji wewe uwe huko ambako umetoka. Hatuna muda wa kupoteza Jamali. Jiandae, tunaondoka sasa hivi mimi pamoja na wewe. Alikuwa anazungumza pale huyu mkuu wa majeshi ambaye sisi tunajua kwamba ni kaka yake na yule babake na Jamali. Maneno hayo yalionekana wazi kabisa kwamba kumtoa machozi mkuu wa majeshi. Alikuwa anatamka kwa simanzi kubwa na msisitizo wa hali ya juu kabisa ambao hata Jamali ulimtisha. Haikuwa ni rahisi kabisa namna kama hiyo kuweza kumuona mwanamume wa shoka kama huyo eti alikuwa anatoa machozi kirahisi sana namna kama hiyo. Kwa hivyo alijua kabisa kwamba lazima kutoka na tatizo kubwa. Ndio kwanza alikuwa ameingia chini, hata kupumzika alikuwa hajapumzika kabisa bwana Jamali. Lakini alikuwa ameshaanza kukutana na mambo mazito siku yake ya kwanza tu kurejea Tanzania. Alikuwa anatamani sana kumwona mzee huyo kabla ya kitu chochote, kwa sababu ilikuwa imepita miaka miwili sasa. Alikuwa amemkumbuka sana mzee huyo. Lakini kwa hali ambayo alikuwa amemuona nayo mkuu wa majeshi ambaye ni kaka yake na baba yake, hakuwa na sababu ya msingi ya kufanya. Kwa ustaarabu walichukua nafasi yake. Ni kweli kabisa, mara baada ya dakika chache walitoka humo ndani. Gari la kawaida tu lilitolewa hapo na mwendeshaji alikuwa ni mkuu wa majeshi mwenyewe. Kofia kubwa ambayo alikuwa ameivaa kwenye kichwa chake ilimfanya kutojulikana. Ni bendera tu ya jeshi ndio ambayo ilikuwa kwenye upande wa dereva, ndio ilikuwa nafanya gari hilo lisiweze kukaguliwa kwenye mageti yote mpaka wanafika nje kabisa ya kambi hiyo. Breki zilifungwa katika geti moja la bluu katika maeneo ya Bunju nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Nje hapakuwa na mtu hata mmoja. Geti lilijifungua lenyewe kabisa na gari likaingizwa mpaka ndani na kwenda kupakiwa sehemu yake. Jamali alishuka ndani ya hilo gari. Alishangaa kweli kweli, ndani ya huo uzio kulikuwa na wanajeshi wengi kweli kweli waliokuwa na mitutu mikubwa ya bunduki. Walikuwa wanaonekana wazi kabisa kwamba kulilinda mno eneo hilo. Wote waliokuwa katika eneo la mbele walitoa heshima kubwa na saluti ambazo zilifanya naye kuitikia, lakini alishtuka kweli kweli mara baada ya kugundua kwamba hazikuwa ni za kwake, bali zilikuwa ni za mkuu wa majeshi. Yeye hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamjua mpaka muda huo. Waliongozana mpaka humo ndani kwenye nyumba hiyo ya ghorofa mbili. Walipandisha ngazi mpaka chumba cha juu kabisa. Sauti ya mtu akiwa anakohoa kikohozi kikali sana ilikuwa inasikika. Kilikuwa ni kikohozi ambacho kilikuwa kinaonyesha wazi kabisa kwamba mtu ambaye alikuwa humo ndani hakuwa na hali nzuri kabisa kiafya. Mlango ulifunguliwa. Heshima kubwa ilifuatwa kwa mkuu wa majeshi ambaye huyu hakuwa na muda nayo kabisa. Macho yake yote yalikuwa mbele tu. Jamali alikuwa ameganda tu bado mlangoni. Hakujua kabisa lengo la yeye kuletwa sehemu hii lilikuwa ni lipi. Lakini aliamua kujikaza tu kuingia humo ndani, ambapo alitupa macho yake mbele. Aliona kulikuwa na kitanda kikubwa cha wagonjwa, kulikuwa na mwili wa mtu ulikuwa umelazwa. Walikuwa wamezungukwa na wanaume sita ambao walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa ni madaktari. Walikuwa wanaopigania sana uhai wa huyo binadamu ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba ni lazima awe hai kwa gharama zozote zile. Japokuwa walijua kabisa kwamba inapofika hatua ya Mungu kuhitaji kiumbe chake, basi kunakuwa hakuna namna yoyote ya kuweza kuokoa nafsi yake kwenye umauti. Pembeni ya hicho kitanda kulikuwa kuna kiti kimoja ambacho alikaa kijana mmoja ambaye huyo alikuwa na uso wa simanzi kubwa kweli kweli. Macho alikuwa ameelekeza pale ambapo alikuwa amelala mwanaume huyu wa makamo kabisa katika kitanda hicho. Jamali alisogea taratibu katika mahali hapo ambapo palikuwa na hicho kitanda. Tabasamu la kutosha likaonekana kupitia machoni kwa mgonjwa ambaye huyu alikuwa amelazwa hapo mara baada ya kumuona Jamali. Lakini ilikuwa ni tofauti kidogo kwa bwana Jamali. Yeye hakuonyesha kabisa tabasamu. Alishtuka kweli kweli mara baada ya kumuona huyo mgonjwa. Sura ya huyo mwanamume ilikuwa ni sura ya mkuu wa majeshi. Lakini cha ajabu ni kwamba mkuu wa majeshi alikuwa amekaa nyuma amejinamia. Sura zao zilikuwa zinafanana kabisa, na ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuzitofautisha hizo sura mbili. Ilikuwa inahitaji mtu mwenye kuwajua tabia za ndani kabisa za watu wawili ili kusudi kuweza kuwatofautisha. Imekuwa ni neema sana kwangu kukuona tena kijana wangu. Kabla sijaweza kwenda kutubu baadhi ya dhambi ambazo nimezifanya katika haya maisha, nikiwa kama binadamu wa kawaida kabisa katika maisha yangu. Mwanangu, naamini kabisa kwamba kwa sasa umekuwa na unaweza hata kujisimamia mwenyewe bila hata uwepo wa mtu yoyote ule mwingine duniani. Mzee huyo pale kitandani alikuwa anazungumza pale, na huku alikuwa ananyanyuka kitandani hapo mara baada ya kuchoma sindano ya kuongeza nguvu kidogo kwa muda fulani. Maelezo hayo yalimwasha Jamali katika kitendawili kizito kweli kweli. Hakuelewa kabisa ni kivipi mzee huyo amuite kwamba ni mtoto wake wakati hajawahi kabisa kukutana naye kabla, zaidi ya kuhisi kwamba atakuwa ni ndugu wa mkuu wa majeshi kwa namna vile ambavyo alikuwa amefanana. Mzee huyo hata hakuhangaika kabisa na Jamali. Aliwapatia ishara watu waweze kuondoka mle ndani na kuacha wao wawili tu basi. Na mara baada ya watu wote waliokuwa ndani kuondoka, akajikongoja na kwenda kubana mlango akiwa anatembea kwa kuchechemea na huku alikuwa anakohoa. Uimara wa mwili wake ndio ulikuwa unamfanya mpaka muda huo aweze hata kusimama, kwa sababu kwa mtu goigoi kwa hali ambayo alikuwa nayo asingeweza kabisa hata kunyanyuka pale kitandani. Baba, ni kitu gani ambacho kimekukuta mpaka upo kwenye hali kama hii? Sauti iliyokuwa nzito sana kwa sasa ilionyesha alikuwa amekuwa mwanamume sasa kutoka kwa Jamali, ndio iliweza kumshtua mzee huyu ambaye alikuwa anaonekana kwa kila kitu kama mkuu wa majeshi wa nchi ya Tanzania. Alishangaa kweli kweli kwa bwana mdogo alikuwa amemjua vipi katika hiyo hali ambayo alikuwa nayo, kwa sababu hakuna binadamu yoyote ambaye angeweza kumtambua kabisa isipokuwa ndugu yake wa damu tu ambaye ni mkuu wa majeshi ambaye walikuwa wamefanana. Umeweza vipi kunitambua mwanangu nikiwa katika sura yangu halisia namna kama hii? Baba yake huyu ambaye anajulikana kwa jina la David ama Daudi Houston, lakini kwa upande wa pili alikuwa anajulikana kama Timotheo Jordani, na ni upande wake wa siri mno ambaye binadamu wachache sana ndio alikuwa anaujua. Alikuwa anauliza vile swali. Hakuna binadamu yoyote ambaye anakuja kwa usahihi kama mimi katika maisha ya baba. Najua mpaka harufu ya jasho lako. Naweza kuyajua hata mapigo yako ya moyo yasipokuwa sawa. Hata hatua za kunyata za miguu yako pia nazijua. Na nazikumbuka vizuri kabisa kuliko hata jina langu baba. Nimeishi na kulala kwenye kitanda kimoja nawe kama babangu mzazi. Kwa hivyo nakujua vizuri kabisa kwa usahihi sana. Japokuwa nilijiongopea kuhusu kitu kimoja tu baba. Nilikuwa nadhani hata maisha yako nayajua vizuri. Lakini sasa naanza kuona kabisa hakuna chochote ambacho nakijua kuhusu wewe katika maisha yako baba. Kwani wewe ni nani baba? Jamali alikuwa anamuuliza pale swali mzee wake huyu ambaye kwa upande wake alikuwa anamjua kama babake mzazi kabisa wa kumzaa. Mzee huyu akarejea kitandani na kisha kukaa kwa kuegemea ukuta. Hakuwa anataka kuonekana kwamba alikuwa ni dhaifu mbele ya kijana wake huyo. Alikuwa anajikaza mno, na kwa mtu ambaye angefika hapo kama angeambiwa kwamba huyo mtu yupo kwenye hali mbaya sana, ingekuwa ni ngumu sana kwa jinsi ambavyo alikuwa anazungumza. Lakini kiuhalisia alikuwa anazihesabia siku zake za kuendelea kuishi katika dunia hii. Jamali, unaniamini mimi baba yako? Swali hili kutokea kwa Daudi Houston likamshtua kweli kweli Jamali. Hakuelewa kabisa baba yake alikuwa anamaanisha kitu gani. Wewe ndio binadamu pekee ambaye mimi nakuamini sana katika maisha yangu yote. Na ukizingatia kwamba sina mtu mwingine yote yule ambaye mimi nipo naye katika upande wangu zaidi ya wewe tu basi. Jamali alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa kwenye simanzi kubwa kweli kweli kwa hali ambayo alikuwa amemkuta nayo mzee huyo. Ilikuwa ni hali ya kusikitisha mno. Alikuwa anatamani amuulize haraka kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta. Ikiwa ni miaka miwili tu ilikuwa imepita tangu yeye aondoke hapa Tanzania, lakini sasa kila kitu kilikuwa kinaonyesha kwamba kilikuwa kimebadilika ndani ya muda mfupi tu. Mimi sio baba yako mzazi Jamal. Daudi Houston alitamka kauli hii, na huku alikuwa na macho makavu kabisa ambayo hayakuwa na hata tone la wasiwasi mbele yake. Baba, naomba kwanza upumzike, nitakuja baadaye tuzungumze vizuri. Naona wazi kabisa kwamba huu ugonjwa wako unaanza kukupeleka pabaya sana. Inaniuma sana baba kukuona katika hali kama hii. Tafadhali sana baba, mimi nitahangaika kumtafuta daktari bora sana hapa duniani ili kusudi aje kukutibu na sio kuanza kuzungumza mambo ambayo hayaeleweki kabisa mbele yangu.
Jamali alikuwa anazungumza vile. Wazo lake la kwanza kabisa alikuwa anajua kwamba huyu mtu ulikuwa na ugonjwa alikuwa amemzidia, ndio maana alikuwa kwenye hali kama hiyo. Hata kile ambacho alikuwa amesikia katika masikio yake hakikuwa ni sahihi kabisa kwa upande wake. Alikuwa anahisi kabisa kwamba ugonjwa ulikuwa umemfika kichwani baba yake. Ilikuwa inamuumiza sana Jamali kumwona baba yake kwenye hali kama hiyo. Hakuwa anataka tena kuendelea kukaa hapo. Alikuwa anahitaji kwenda kuhangaika kumtafutia madaktari bingwa kabisa ili kusudi waje kuitetea nafsi ya binadamu ambaye ndiye pekee aliyekuwa amebakia katika upande wake mpaka sasa duniani. Johnson Mali Saba ndio jina la baba yako mzazi, Jamali. Sauti ambayo ilikuwa haina kitetemeshi chochote ilisikika vizuri kabisa katika masikio ya Jamali. Aligeuka na kisha kuamaki kweli kweli. Alipatwa na mshangao mkubwa kweli kweli Jamali ambao alikuwa ameutoa. Hivyo vitu alishawahi kuvisikia vikionekana kwenye tamthilia tu basi. Hajawahi kabisa kuwa na imani kama vinaweza kutokea katika maisha yake ya kweli kama hivi. Akajipiga kibao shavuni kuona kama pengine alikuwa anaota ndotoni na huenda angeweza kuamka, lakini haikuwa ni kweli hata kidogo. Kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake na kukisikia ndio ulikuwa ni uhalisia wenyewe. Mimi sio baba yako mzazi na wala sina undugu wowote na wewe, na mimi sijawahi kabisa kuwa na familia. Alikuwa anazidi kuzungumza vile mzee Daudi Hamston, na kauli ya mzee huyu ilimfanya Jamali apate hata kitete cha kutembea. Wakati alikuwa ameshafika kwenye mlango akiwa anahitaji kutoweka. Mwili wake ulikufa ganzi kabisa. Hajawahi kufikiria hata siku moja kama kuna binadamu ana siri za kufanya mambo ya ndotoni kama haya kuonekana ni ya kweli. Ni kivipi sasa baba, mbona mimi nakuwa sikuelewi? Wewe unasema kwamba sio ndugu yangu kivipi baba? Na wewe ni nani sasa kama sio ndugu yangu? Jamali alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa kama amechanganyikiwa. Maisha yake yote yalikuwa ni kama mtu aliyeishi kwenye mchezo fulani ambao huu hata yeye mwenyewe hakuwa anaelewa kabisa ulikuwa unachezwa vipi. Kuanzia sasa sina imani kabisa kama nitamaliza hata masaa 24 ya kuendelea kuwa hai mwanangu. Mwili wangu umedhoofishwa sana kusema kweli. Walionidhoofisha ni baadhi ya walimwengu ambao dunia wameiweka kwenye mikono yao. Hawaogopi kitu chochote ambacho wanafanya. Na kibaya zaidi ni kwamba ndio watu wenye pesa na nguvu kubwa sana na mamlaka katika nchi hii. Kuweza kuwajua hawa watu inachukua mamia ya maisha ya watu, na bado imekuwa ni vigumu sana kwa sababu watu hao wengine tupo tunaishi nao. Lakini kabla sijaweza kwenda kupumzika na kuyatumikia malipo ya yale niliyoyatenda hapa duniani, kwanza kabisa nahitaji wewe ujijue ni nani, kwa sababu hapo ulipo hakuna unachokijua chochote mwanangu katika dunia hii. Hakuna chochote ambacho nakijua. Hata jina lako tu hulijui mwanangu. Hakuna chochote ambacho unakijua. Alikuwa anazungumza vile mzee huyu. Kikohozi kikali sana kilimtoka mzee huyu mara baada ya kuzungumza maneno hayo machache. Jamali kusema kweli kabisa alikuwa amepigwa na bumbuazi kubwa. Alikuwa anatamani sana kujua hicho kitu ambacho kilikuwa kinasemekana kwamba ni muhimu sana katika maisha yake kilikuwa ni kitu gani. Alishikwa na kigugumizi kwa sababu hakuelewa kabisa ni kitu gani ambacho afanye. Mawazo makali yalikuwa yanavuruga kichwa chake. Hakuwa anajua kabisa anayapanga vipi mawazo hayo. Lakini kwa mzee wake alitabasamu sana mara baada ya kuangalia kifuani kwa Jamali na kisha kukiona kile kidani ambacho alimpatia miaka miwili iliyopita, kuona kwamba kipo kama kilivyo. Nenda kalale kwenye kitanda kile pale. Sauti ya baba yake ambaye kwa sasa alikuwa anamkataa kwamba sio baba yake ndio ilimshtua kwenye dimbwi zito kweli kweli la mawazo ambalo Jamali alikuwa amezama.
Mpaka muda huo hata ungemuuliza jina lake alikuwa anaitwa nani, asingeweza kabisa hata kulikumbuka. Mzazi ndio kitu pekee ambacho mtoto yoyote huwa anajidai nacho popote pale ambapo anakuwa. Sasa kukataliwa na mtu ambaye alikuwa anamjua ndiye babake mzazi kwa miaka mingi ilimuumiza sana Jamali, japo hakuweza kabisa kubadilisha chochote kile. Aliinuka na kisha kwenda taratibu akiwa hajiamini tena katika maisha yake. Mtu ambaye alikuwa anampenda sana na kumjali kwa kila hali, leo eti alikuwa anamkataa kabisa kwamba hakuwa ni babake mzazi, na ambaye zaidi ni kwamba hakuwa na undugu naye wowote ule. Jamali alielekezwa avue nguo zake abaki kama yeye mwenyewe alivyozaliwa, naye hakuwa ni mbishi kabisa, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anampatia hayo maagizo ndio binadamu ambaye alikuwa anamheshimu kuliko mtu yoyote wale hapa duniani. Alipandisha kwenye hicho kitanda ambacho kilikuwa kimetengwa upande wake pembeni, kilikuwa kimezungukwa na kompyuta kubwa sita. Mara baada ya kupanda hapo kitandani, kitanda kikajiinua chenyewe kabisa, vikatokea vioo vikubwa sana na kukiziba hicho kitanda. Mtu wa nje pekee ndiye ambaye alikuwa na uwezo wa kuona kile ambacho kilikuwa ndani ya kitanda, lakini kwa ambaye alikuwa ndani ya hivyo vioo hakuwa na uwezo kabisa kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea nje. Hicho hakikuwa ni kitanda cha kawaida, msikilizaji, kama kilivyokuwa kinaonekana, bali zilikuwa ni mashine za kisasa kabisa za kuweza kumrudisha mtu kumbukumbu zake zote. Jamali alikuwa amepoteza kumbukumbu zote katika maisha yake. Kivipi alikuwa amepoteza kumbukumbu? Tukielekea sasa upande wa pili, ilikuwa ni kwenye ghorofa moja kubwa sana katika maeneo ya Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Ghorofa hilo lilikuwa halijamalizika kujengwa. Lilikuwa lipo pembeni ya hoteli moja nzuri sana. Na juu ya ghorofa hilo kulikuwa kunaonekana kulikuwa na dirisha moja ambalo hili lilikuwa wazi kabisa. Ndani ya dirisha hilo kuna mwanamume ambaye alikuwa anafunga bunduki yake ya masafa marefu kwa usahihi kabisa, na huku alikuwa anaangalia saa yake kwa makini mkubwa mno. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji kuifanya kazi yake kwa muda mwafaka kabisa na kisha kutoweka katika eneo hilo. Katika chumba kimoja ndani ya hoteli hiyo kubwa ambayo ilikuwa inachangamka sana siku za wikendi, ndani ya hoteli hiyo alikuwa anaonekana Ashrafu Hamad kwenye chumba kimoja, na huku alikuwa na mwanamke mmoja mrembo kweli kweli. Hakukuwa na kingine kwenye chumba ambacho alikuwa yupo na huyo mtoto wa kike. Zaidi kulikuwa na mahaba mazito tu ambayo ndiyo yalikuwa yanaendelea. Ni wazi kabisa hawa watu wawili walikuwa wanatamaniana sana katika kitanda kikubwa ambacho hiki kiliwafanya waweze kufurahia dunia hiyo kwa ukubwa wake bila kuwa na wasiwasi wowote na kitu chochote kile. Majira ya saa 2 za usiku ndiyo muda ambao walikuwa wanamalizia shughuli nzito juu ya kitanda. Walichukua taulo zao wakiwa wamekumbatiana na kutoka kwenye hicho chumba. Ilichukuliwa lifti iliyokuwa imewasaidia kufika chini kwa uharaka mkubwa zaidi. Walikuwa wanaelekea kuogelea kwenye moja kati ya mabwawa mazuri kweli kweli ambayo haya yalikuwemo katika hoteli hii. Wakati huo mwanaume ambaye alikuwa amesimama kwenye ile ghorofa ambalo lilikuwa bado linajengwa alitazama tena saa yake na kisha alinyanyua bunduki yake ya masafa marefu na kuiweka vyema kwenye dirisha ambalo hili lilikuwepo mbele yake. Lenzi ndicho ambacho kilikuwa ni kitu muhimu zaidi kwake. Alizungusha kwa usahihi kabisa na huku alikuwa anaelekeza kwenye bwawa la kuogelea katika hoteli hiyo ambalo liko pembeni kidogo majengo. Hakuhitaji kutumia risasi zake nyingi sana, huwa anatumia risasi mbili tu basi pindi ambapo anashika hiyo bunduki. Huyu alikuwa ni mtu hatari sana. Ni moja kati ya wadunguaji wa kuogopa mno ambaye huyu nchi ilikuwa inamtafuta kwa zaidi ya miaka miwili tangu kupotea kwake gerezani. Jamaa huyu majina yake anaitwa Alexander. Ndiyo mwanamume ambaye alikuwa ameshikilia silaha hii. Ilikuwa ni miaka miwili sasa ilikuwa imepita, anaonekana uraiani, na sisi tunajua wazi kabisa kwamba mara ya mwisho alikuwa amefungwa katika gereza la Segerea. Alibinya jicho lake moja kwa mahesabu makali sana na kisha zikaachwa risasi mbili kwa haraka kubwa ya kutisha. Bunduki za wadunguaji huwa zinachukua muda wa sekunde 5 mpaka 15 ili kusudi kuiruhusu risasi nyingine kutoka, lakini kwake ilikuwa ni tofauti kidogo. Alikuwa na silaha iliyokuwa na uwezo mkubwa kweli kweli. Risasi zilikuwa zinapishana kwa sekunde moja tu basi. Ashrafu Hakimi akiwa na mwanamke wake kwenye maji. Risasi ya kwanza ilizama katika paji la uso wake. Hakuweza hata kupiga kelele, maskini ya Mungu.
Ni kwa muda mfupi mwingine ilizama pale pale, na kwa muda mfupi mwingine risasi ya pili ilikwenda kuzama pale pale, na taratibu akawa anashuka kwenye maji. Damu zilikuwa zinaanza kutapakaa kwenye maji. Dakika moja mara baada ya kuisha, ndipo sasa yule mwanamke ambaye alikuwa naye ndipo alipogundua kwamba Ashrafu alikuwa amepigwa risasi. Alipiga makelele makubwa kweli kweli yaliyowashtua watu wengi, wakaanza kukimbia hovyo, na huku vyombo vya usalama ndani ya hiyo hoteli vilikuwa vinaanza kusogea haraka sana kuweza kujua tatizo kubwa hasa ni nini. Lakini bwana Ashrafu Hamadi hakuwa miongoni mwa binadamu ambao walibahatika kuwa hai tena. Mwanamume sasa mara baada ya kuimaliza kazi yake alifunga vitu vyake haraka sana na kisha kuvaa kofia yake kubwa, na huku alikuwa na koti refu sana la kijivu. Alikuwa anashuka taratibu mno bila kuwa na wasiwasi wowote ule. Ni kama vile alikuwa ametoka kufanya biashara na kumbe alikuwa ametoka kumuua binadamu mwenzake wazi kabisa. Alitembea taratibu kuwahi katika gari lake ambalo alikuwa amelipaki chini kabisa, na wakati anakaribia mahali ambako alikuwa amepaki gari lake, alipigwa na mtama na mwanamume ambaye alikuwa anaonekana kukomaa kweli kweli katika mwili wake. Ni uimara wake bwana Alexander ndio uliofanya siwezi kudondoka chini. Akajirusha kwa sarakasi na mguu mmoja akaugusisha kwenye gari, akasimama vizuri kabisa bila kuwa na wasiwasi, na begi lake kubwa lenye silaha lilikuwa mkononi mwake. Kakutuma nani uje ufanye mauaji kwa huyo mtoto? Lilikuwa ni swali kutoka kwa mmoja kati ya wanaume watatu ambao hawa walikuwa wako pembeni yake. Lilisikika vyema kabisa swali hilo katika masikio yake. Alexander aliangalia saa yake vizuri. Muda wake haukuweza kabisa kumruhusu kuendelea kuwepo katika simu hiyo. Nitafute siku nyingine kama una shida ya kuzungumza na mimi. Nimeshamaliza kazi yangu, kwa hivyo sitaki usumbufu kwa sasa. Sina muda wa kuendelea kukaa hapa kwa leo. Alikuwa anazungumza pale bwana Alexander kwa sauti yake nzito kabisa, lakini pale pale buti kali likampuliza usoni mara baada ya kuwajibu jeuri wale watu. Mmoja kati ya wale wanaume watatu alikuwa ameshamfikia Alexander ambaye yeye hakuweza kabisa kuliacha begi lake ambalo lilikuwa na silaha ndani yake. Akamrushia huyu mwanaume lile begi, na wakati analidaka alikuwa ameshamfikia. Akalipiga begi lake teke kali ambalo lilifanya begi hilo kurushwa juu sana, na huku alikuwa anamshindilia mwanaume huyu aliyekuwa amelidaka begi teke nzito ambalo hili lilimpeleka mbali kabisa. Wenzake walikuwa nakuja kwa kasi kubwa kweli kweli, na huku alikuwa anawahi kumshambulia Alexander. Mkono wake mmoja ukalidaka begi lake lenye silaha, na mkono mwingine ulitoa kisu kizito kweli kweli ambacho mara baada ya kubonyeza kilitoa sauti nzito mno na moshi mwingi uliokuwa unaumiza macho. Kwa sasa iliwalazimu kufumba macho pamoja na kuziba masikio. Mara baada ya dakika moja kupita, moshi ulikuwa umeshaisha na sauti haikuwepo tena. Lakini walipojaribu kuangaza huko na kule hawakumuona kabisa wale mtu, wala gari ambalo lilikuwepo pale hawakuliona kabisa. Mwanamume alikuwa ameshapotea muda mrefu kweli kweli. Watu walianza kusikika wakija katika upande ule mara baada kuwa na moshi mwingi wa ghafla, iliwabidi nao kuondoka hiyo sehemu haraka. Tukielekea sasa upande wa pili, ilikuwa ni Kibamba, Dar es Salaam, Tanzania. Kulikuwa kunasikika sauti ya mziki mzuri kweli kweli majira ya saa 4 za usiku. Mzee mmoja ambaye wengi walikuwa wanamjua kama maarufu kwa ufugaji wa kuku hapo mtaani, ndiye alikuwa ameachia wimbo huu mzuri kabisa kwa fujo kweli kweli, na huku alikuwa anapiga miruzi mingi kwa nguvu. Hakuwa na shaka na kitu chochote kile, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya amani kabisa. Lakini sauti yake ilikatishwa mara baada ya kuhisi kama kuna mtu alikuwa amepita mbele yake ghafla, lakini hakufanikiwa kabisa kumuona. Alihisi kwamba huenda ilikuwa ni pombe kidogo ambazo aliweza kuzinywa ndizo zilikuwa zinafanya kuwa kwenye hiyo hali, lakini nafsi yake iligoma kabisa kuamini hicho kitu. Mwili ulikuwa na msisimko mno mzee huyo. Alitembea hatua tatu tu mbele, ikabidi asimame vizuri, hata kule kuyumbayumba kwa furaha kwa sababu ya chupa za pombe kadhaa ambazo alikuwa ameweka tumboni mwake kulimuisha. Binadamu huwa ni mtu makini kweli kweli pale ambapo linakuja swala la kuweza kulinda uhai wake. Vitu vinanunuliwa sokoni na kuuzwa kirahisi sana, lakini maisha ya mtu ni mara moja tu. Ukipoteza ama kuitumia vibaya nafasi uliyopewa na Mwenyezi Mungu, basi maisha yako yataisha katika majuto makubwa sana, na kama sio kupotea kabisa katika uso wa dunia. Mbele yake mzee huyu alikuwa amesimama mwanaume mmoja mwenye koti refu sana la kijivu. Mwanaume huyu alikuwa ni Alexander.
ndiye alikuwa mbele yake, na kulikuwa na giza sasa kama saa mbili mbili za usiku, lakini walikuwa wanaonana kwa usahihi mkubwa kabisa bila kuweza kupepesa macho. Naona unapata mziki mzuri tu mzee wangu. Mara baada ya kunifanya mimi ni mjinga kwa muda wote huu, hivi najua madhara ya hiki kitu ulichokifanya kwako na kwa familia yako. Alexander alikuwa anampatia tahadhari mapema kabisa mzee huyu ambaye hakueleweka kabisa kamfanya kitu gani kiumbe huyu mpaka wafikie huku. Familia ipi ambayo labda unaizungumzia wewe hapo kijana wangu? Mzee huyu naye aliuliza vile swali. Hakuonyesha dalili yoyote ya ulevi kwa sauti yake ambayo alikuwa anaitoa. Mtaa wa pili tu hapo, nyumba nambari 6, ndipo nyumbani kwako. Unaweza vipi kunilaghai mtu kama mimi, mwananchi wa kawaida kabisa kama wewe? Alikuwa anazungumza vile mzee yule. Alexander alikuwa anamdharau kweli kweli mzee huyu pamoja na kumwonea huruma sana mzee ambaye alikuwa yuko mbele yake. Kuna sababu kubwa sana ya Mungu kuumba usiku na mchana. Mchana umeumbwa kwa sababu ya wale watu wa kawaida kabisa ambao hata uwezo wao wa kufikiria ni mdogo sana. Wao kwao usiku ndio muda hatarishi zaidi duniani, wakiamini kwamba ndio muda wa kulala. Lakini watu wakubwa na wenye akili zaidi ulimwenguni ndio muda ambao huwa wanautumia sana kufanya mambo makubwa sana duniani. Na ndio maana unaona mtu anayelala masaa machache sana mida ya usiku huwa anaheshimika sana na kuonekana kwamba ni mtu muhimu sana katika jamii, wakati yeye huwa analala mpaka mchana kumalizia usingizi wake. Lakini heshima inabaki pale pale kwa sababu ya kuwa macho usiku. Nenda mzee, nitakuja kukutafuta mimi mwenyewe nitakapokuwa na kazi na wewe. Alikuwa anazungumza pale bwana Alexander, lakini mzee huyu hakuonekana kabisa kuwa na wasiwasi hata kidogo, licha ya mtu ambaye alikuwepo mbele yake kuonekana kuwa ni mtu hatari sana katika maisha ya binadamu. Alimrushia Alexander kadi ndogo, yani karata, ambayo hii ilikuwa na namba moja tu basi, na kisha alianza kugeuka na kuondoka. Hey, we mzee! Alexander aliita pale kwa sauti kubwa, na huku alikuwa anamkimbilia mzee huyu ambaye alikuwa anapotelea gizani. Alikuwa hajamalizana naye kabisa. Alikuwa anahitaji kujua ni kwa nini alimdanganya kuhusu mtu ambaye alikuwa amemuulizia. Lakini pili, alikuwa anahitaji kujua hiyo kadi ama karata ilikuwa inamaanisha kitu gani. Mzee huyu ndiye aliyeweza kumpatia maelekezo ya Alexander kwamba usiku ule Ashraf Hamad atakuwa kwenye ile hoteli ambapo yeye ndipo alikwenda kufanya mauaji. Lengo la kumtafuta hapa alikuwa anahitaji kujua kipi ambacho kilimfanya huyu mzee ampatie taarifa za uongo. Ilikuwaje? Bwana Alexander alikuwa amefika hapa mara baada ya kutoka kufanya mauaji ndani ya hoteli kubwa sana Mikocheni, na alifanikiwa kuwatoroka wanaume ambao hawa walikuwa wapo karibu na gari yake wakijaribu kumzuia asiweze kutoroka na wapatie sababu ya kuweza kufanya mauaji ya huyo kijana, lakini yeye alifanikiwa kutoroka kabisa katika eneo lile. Baadaye sana sasa taarifa zilikuwa zimesambaa sehemu mbalimbali kuhusu tukio hilo, hasa kwenye vyombo vya habari na kufanya kila mtu apate taarifa sahihi juu ya tukio hilo. Ni kitu gani kitaendelea? Ibada mpaka sasa tumeona simulizi yetu iko na pande tatu. Upande wa kwanza kabisa ni upande wa Bwana Jamal ambaye babake mzazi ni Mzee Johnson Malisaba, aliuawa zaidi ya miaka 7 iliyopita kule Mwanza. Na sasa Jamal yuko tayari kabisa kurejesha kumbukumbu zake aweze kujijua yeye ni nani. Lakini upande wa pili ni upande wa kina Ashraf pamoja na baba yake ambaye huyu ni Mzee Hamadi, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao hawa pia wako pamoja na yule mzee ambaye tuliona alikuwa anaelekea Chanika na kisha aliingia kwenye jumba la kifahari chini kabisa ardhi. Lakini upande wa tatu ni upande wa Alexander. Alexander yuko pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Hawa wanaonyesha kabisa kwamba wanawawinda akina Ashraf. Akina Ashraf walikuwa wanataka kujua watu walioenda kufanya mauaji nyumbani kwa Johnson Malisaba walikuwa ni akina nani, na walioenda kufanya mauaji ndo hawa akina Alexander. Bana, kitu gani ambacho kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo. Tutaanzia hapa kwa Bwana Alexander ambapo alikuwa amefika Kibamba kwa mzee mmoja ambaye huyu hatukuwa tumejua bado alikuwa ni mzee gani, anahusika vipi katika mkasa huu pia.
Mimi naitwa Felix.